Atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Utuangalie Mungu muumba na mtawala wa vitu vyote, utujalie tuweze kukutumikia kwa moyo wetu wote, ili tufurahie matunda ya upatanisho wako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja, ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako, uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Matendo ya Bwana ni makuu.
Matendo ya Bwana ni makuu.
Matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu. Maagizo yake yote ni ya amani. Yamethibitika milele na milele. Yamefanya katika kweli.
Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona lile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili. Mmoja alimwia dinari 500, wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Injili ya Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Dumu katika mambo hayo, maana kwa kuyafanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Mungu ni mwema Na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema, na hiyo ndio asili yake
Asili yake uwao. Masomo ya siku ya leo ni mazito, yana ujumbe mzito sana, lakini naomba nibaki na ile moja tu. Waraka huu kwa Timotheo, Paulo anamwandikia Timotheo juu ya tulilosikia, waraka wa kwanza huu. Moja ya changamoto ambazo tunakumbana nazo katika dunia yetu, lakini tuseme kwa nyakati zetu hizi, ni swala la malezi. Na mara nyingi kuna ile kulaumu kwamba ni kwa nini vijana wa siku hizi wako hivi, na wakati mwingine wazee wangu wanasahau kwamba nao walikuwa vijana pia kama sisi kipindi fulani katika maisha yao. Lakini neno hili linakuja kwetu na anatuambia siku zote, jitunze nafsi yako. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio. Na anaendelea kusema, usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako. Mahali pengine tunamsikia akisema, mtumikie Muumba wako siku za nini?
Za ujana wako.
Siku za ujana wako. Sasa wapendwa, tunaposikia hili hapa, linapaswa kutugusa sisi. Na tuna vijana wengi hapa, lakini hebu jiulize wewe kama mtu ambaye labda umri umesogea kidogo, umetumia kwa namna gani karama zako hizi katika kumtumikia huyu Mwenyezi Mungu? Ni swali ambalo unajiuliza na unabaki nalo wewe peke yako. Lakini kimoja ambacho nakileta kwetu, wakati mwingine kuna ile kukosa kutambua karama au nguvu fulani au kitu cha pekee ambacho Mwenyezi Mungu ametupa. Na wakati mwingine unakuja kugundua wameshazeeka, au labda wakati mwingine ile karama haipo. Na masomo ya siku ya leo yanatualika, wewe miaka uliyoishi hapa duniani 20, 40, 70, swali la kujiuliza, umetumia nguvu zako kikamilifu katika kumtumikia huyu Mwenyezi Mungu, na ni kwa kiasi gani? Na ni kwa kiasi gani umetumia hizo? Sasa anaposema mtu asiudharau ujana wako, ni pamoja na sisi kutojidharau. Kutojidharau. Ukiangalia mambo yanayotendwa au ambayo wakati mwingine tunayatenda huku duniani, mengine yanatisha kwa kweli, na wakati mwingine kutokana labda na kutokujua.
Kuna watu wengine wanaishia kufanya mambo ya ajabu, mambo ya ajabu ambayo yanakinzana kabisa na kile wanachopaswa kukiishi. Vijana wetu wengi unakuta wakati mwingine watu wanaingia katika matendo ya ajabu ajabu. Unaona, si ulevi. Tunapoongea sasa hivi tunasali hapa, lakini kuna watu ambao wako chakani sasa hivi kwa mjini huko, nakutana na mmoja anateseka barabarani, sijui kama atafika salama, ameshalewa. Na ukimwangalia ni kijana wa miaka 20, 20 na kitu hivi, lakini ameshalewa, pamoja na mengine mengi ambayo wanapitia au vijana wetu hawa wanapitia. Sasa wakati fulani tuna ile kulaumiana sana, lakini la kujiuliza kwetu sisi tunachangia namna gani katika kuwainua vijana wetu hawa. Labda nirudi kwa wazazi, kwa sababu naona kuna idadi kubwa ya wazazi hapa. Labda wakati mwingine kuna baadhi wameshindwa kuinuka kwa sababu kitu kimoja wanachokikosa ni upendo. Upendo ule wa ndani. Kuna baadhi waliokaa ukiangalia ni kumshutumu huyu kila wakati. Oh, wewe mtu fulani utaolewa, wewe malaya, mlevi, umekuwa hivi na yote hayo. Kwa hiyo hawezi kutambua hilo. Lakini unapokaa na huyu kijana unakuja kuangalia kwanza huruma na kuongea na watu kuna wavuta zaidi. Unajua hapa tuko wengi wenye vijana hawa. Lakini katika kufanya hivi unamsaidia namna gani huyu ili atambue lile. Umeshasema mengi sana. Na wakati mwingine kuna wakati tunawadharau sana, hasa watoto wa rika hili. Wanajua mengi sana. Lakini ukitumia ile nafasi yako vizuri, sio kwa kumjaza sana huyu maneno ambayo ni hasi, basi unaweza kumsaidia huyu kijana. Kuna wakati ni vizuri kwa mzazi au kwa wetu au wengi wetu kutambua kwamba kuna kila jambo lina nini, lina wakati wake. Na mifano mingi sana. Utasikia mtu anakuja hapa anakueleza mengi, ndio baba amesema hivi sijui nini, mpaka wengine wanaishia kuwalaani. Laana ikishakolea tunafaidi wote. Mimi napata kidogo na wewe mzazi unapata hiyo pia kidogo. Kristo tumaini letu, tusiwadharau. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kuna wakati mwingine tunajiinua, tunaona sisi ni watakatifu sana, na kinachofuata tunawadharau hata watu wengine. Na ndicho kinachotokea kwa huyu Farisayo hapa. Haya masomo yameunganishwa namna hiyo. Mmemsikia huyu Farisayo, sio? Huyu Yesu angejua huyu ni nani, huyu anasema ni nani? Mdhambi. Huyu si ndo kahaba mwenyewe huyu. Mnasikia sana hii story, tunaisikia pia kipindi cha Kwaresma pale, sio? Huyu mwanamke ni kahaba. Hawajasema, lakini ukiangalia katika nani nyingine ni kwamba alikuwa mzinzi, ni malaya, ni kahaba. Unaona? Lakini huyu anatambua dhambi yake, anatambua ugumu, anatambua namna dhambi ile inavyomtesa. Ndio maana anaendelea kufanya nini? Anajitoa sana. Unaona? Ndio anaendelea kulia, analia nini? Anamlilia Yesu Kristo zaidi. Na ni kwa nini anafanya hivyo? Tunaambiwa hapa, nakwambia atasamehewa au amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amefanya nini? Amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda nini kidogo. Ndio maana analia. Ndio maana anafanya nini? Analia huyu, kwa sababu anajua nini? Udhaifu wake. Sasa kuna wakati mwingine watu wanashindwa kulitoa hilo la moyoni kwa sababu humpi mazingira yale. Labda huyu mwanamke angekutana na hao Mafarisayo tu, labda asingefanya kitu chochote, kwa sababu anachokiona machoni kwako ni nini? Hukumu. Hukumu. Na wakati mwingine tumebeba hiyo sana. Wewe mtu fulani unajua nini cha pombe sijui imekuwa nini, ndio maana ukafanya vile, sijui uolewi, sijui umefanya nini, mengi sana, hivi na nini. Lakini unapoonyesha pia ule upande mwingine wa huruma ambayo Kristo anaionyesha siku ya leo, by the way, unafungua milango mingi hata kwa watu kuapproach. Kuna baadhi ya wazazi au baadhi ya watu hawaendei kwa sababu wanajua nishaenda pale sehemu nikapewa zangu za kutosha. Lakini unapojaribu kumvuta huyu mtu, humchoki huyu mwanadamu ambaye anakuja tena. Kila mtu ana udhaifu wake, anakuja analia tena. Mimi nafikiri kama Yesu Kristo anavyosema hapa, anayependa zaidi amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amefanya nini? Amependa sana. Ukifungua mazingira yale, kuwavuta hawa watu katika ile huruma ya Mwenyezi Mungu, kutowachoka hawa watu. Kuna wakati mwingine tunaishia tunawachoka hawa watu, watakuja kujifunza kitu cha pekee. Na niwaambie siri, hata wengi tulio hapa kanisani labda niseme wengine, tuko hapa kwa sababu tunatambua nini udhaifu wetu, tunamhitaji Mungu. Uongo kweli? Ni hamhitaji Mungu? Wengi tunaokimbilia kimbilia huko kanisani ndio tunaomhitaji Mungu. Tunajua udhaifu wetu na ni sahihi, kwa sababu maandiko hata yanatuambia, Yesu Kristo anatuambia hivyo, sawa? Hakuja kwa ajili ya nini? Wema, bali kwa ajili ya wenye nini? Wenye dhambi. Wenye dhambi. Unapofunguliwa mazingira ya namna hiyo, wewe umesamehewa madhaifu yako na mengine kama hayo, basi fungua pia mlango wa huruma kwa watu wengine. Kuna watu wanaotaka tu wakuendee mama fulani, naomba unisikilize, lakini hawezi, kwa sababu kishaenda tu wewe kaone alivyovaa kama kamalaya fulani, ndo anatembea na yule, amekuwa hivi, unajua nini, yuko namna hii, ndo huyu ameolewa, ameachika, amekwenda hivi na mengine kama hayo. Ukishaanza maneno hayo, ukimjengea mtu mazingira ya namna hiyo, huwezi mkata, huwezi mrudisha kwa Mwenyezi Mungu. Msifu Yesu Kristo. Kuna mfano ambao sijui niutoe umekaa namna gani hapa na umenitokea tu, sikutoa tena mahali hapa nafikiri. Kuna mama mmoja ambaye namfahamu mtaani kwetu huko. Huyu mama alikuwa Mkatoliki mzuri sana. Huyu mama alikuwa Mkatoliki mzuri sana, na tangu nimekuwa mdogo, lakini sasa hivi umri umeenda sana hivi. Niliporudi baada ya miaka fulani nikawa nimerudi kule. Nakuta yule mama anauliza, nikauliza tu habari zake, sijui ilikuwa namna gani, sikumbuki ile story vizuri. Lakini nikaambiwa mama fulani hayupo tena sasa hivi. Nikaulizwa mama fulani alikuwa jirani yetu hivi, anasali katika moja ya makanisa ya kilokole. Kwa wakati niko nje huko, mwaka mmoja kabla sijarudi, nilipigwa simu nikaambiwa baba fulani mume wake ameshafariki. Na nikawa nimerudi kule baada ya kama miaka miwili mitatu hivi huku kwetu Bongo. Na nilipopewa zile taarifa nikauliza maswali mengi sana. Siku moja nikawa nimerudi, si mwaka jana, si mwaka juzi, nikaenda kumtembelea. Niliposikia story yake, story iliyokuwa inaendelea mtaani kule, wanachodai kwamba yule mama alikuwa na tabia hizi sijui ni za kishirikina wanavyodai, na wanadai hata mume wake kufariki ndio wale yeye alichangia katika kumwondoa mume wake. Kwa hiyo kutokana na maneno hayo yaliyoendelea mengi sana, yule mama mpaka hata anapokuja baada ya kumzika mume wake, ambayo ilikuwa ni basi tu, sijui kama ni ukweli ni uongo, sitaki niseme sana, ambayo sio hata habari ya kweli. Alikuwa na madhaifu yake ndio, lakini sio kwa kiasi hicho. Nikauliza kwa nini yuko kule, akaniambia mwanangu, mimi napenda sana kanisa letu, lakini nimekuja kugundua hii jamii ya watu niliokaa nao wananiumiza zaidi ya kuniinua. Na anasema nimepata hili pigo baada ya mume wangu kuondoka, ninalia na wanangu tunalia, tunaomboleza kipindi chote hiki, lakini hakuna kingine ambacho nimeumia. Maumivu yaliongezeka kwa sababu hata wale waliokuwa karibu na mimi ni kama walinitenga. Nikija kanisani napokaa, nikikaa na watu wanaonifahamu ni kama wanasogea pembeni. Nikija kwenye jumuiya, kabla hawajaanza chochote ni maneno kwanza, na unaona kabisa. Na mtu akikusema vibaya, si unasikia hiyo nguvu eh? Kuna nguvu fulani inayokuja ambayo ni hasi. Uongo kweli? Na yule mama aliondoka kwa sababu hiyo. Kwa hiyo anaimba kule. Alipokuja hata kipindi cha mume wake ambaye naye alikuwa na issue zake nyingi sana, wengi waliokuja kumsaidia walikuwa ni wale walokole wenzake. Wamekuja katika nyumba yake wakamsaidia, baada ya wale wengine kumwona kwamba huyu mama ni mbaya na mengine kama hayo. Kwa hiyo alivyoona hivyo, moyo wake ukafanya nini? Akaona kule ndiko kuna nini? Kuna heri zaidi. Kwa hiyo anaimba na wale Jumapili na Jumamosi, unawakuta kweli wanaimba, wanasifu na kuabudu. Wakija katika nyumba yake kelele nyingi, nyumba iliyokuwa imara ya Mkatoliki. Kisa nini? Mnajua. Sawa eh? Mnajua sababu ni hiyo. Hakupata tena, hakupata ile huruma. Mtu umefiwa na mume wako, hata kama ni kweli na yote yametokea hayo, labda nini nao ulishiriki au kwa vyovyote tabia zako, lakini hakupata nafasi ile miongoni mwa wale waliokuwa nao karibu, kwa sababu walikaa zaidi katika upande wa hukumu na walimpoteza yule mama. Sasa hivi yuko na walokole huyo, mara siku hizi nasikia amehamia tena kanisa jingine, mama wa watu. Kwa hiyo ndiko na yuko na wale na ana amani zaidi. Mwambie mama tumsifu Yesu Kristo, anakuambia milele amina na Bwana Yesu asifiwe hapo hapo. Tunataniana sana, bado naenda kumsalimia nikirudi mtaani kwetu. Lakini ndio hali ilivyokuwa hivyo, kwa sababu hakuona hii huruma. Wale walikuwa ni kama Mafarisayo ambao wakamsogeza pembeni. Ndicho tunachokutana nacho hapa Yesu Kristo. Nasikia hili vizuri wapendwa. Anaingia huyu Farisayo na yule mwanamke, wanamnyoshea vidole, hakai mahali, lakini anamwona Yesu Kristo anayefungua moyo wake, anayemwonyesha huruma, analia, anadondosha machozi na kufanya yote, mafuta mpaka anampaka, mnaona, kwa sababu anaona huruma katika hili. Yesu hamhukumu, hasemi kitu kingine chochote. Ndio maana nasikia kumwambia hapa, akamwambia yule mwanamke, imani yako imefanya nini? Imekuokoa, na nenda kwa nini? Kwa amani. Nenda kwa nini? Nenda zako kwa amani. Wapendwa, ndicho jamii inachokitaka siku ya leo. Ni vizuri kuwa na hukumu, ni vizuri kuwaadhibu watu, ni vizuri kuwaambia makosa yao, lakini unapofanya hivyo, tenda kama Mwenyezi Mungu. Mkono mmoja amebeba hukumu, mkono wa pili amebeba pia nini? Amebeba huruma, amebeba upendo. Tukifanya hivyo tutavuta watu wengi. Lakini tukienda na hii, oh, aliyefunga ndoa miaka mingapi, oh, yule malaya aliolewa na yule, alitoa mimba akafanya vile, akarudi kule, sijui amekaa na huyu, haendi kanisani, hajafanya hivi. Kwenye hiyo jumuiya mtabaki watano tu, na watu hawatakuja kwenye jumuiya yenu, hawatakuja hata kwenye kanisa lenu, kwa sababu wanachokiona ni hukumu. Na nani anaweza kumhukumu mwanadamu kama si Mwenyezi Mungu? Mungu atuimarishe tuweze kuwa na moyo wa huruma, kuwainua wengine, tusiwadharau hata kama ni wadogo, hata kama ni vijana wetu hawa, tuone sura ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Sala ya Mtakatifu Inyasi.